Je, siku hii ni siku ya mwisho kwangu ama ni siku ya mwanzo ya furaha yangu? Kwa sababu nikisoma maandiko, nikiangalia dunia ambayo Mungu alitaka tuishi, nakuta ni tofauti kabisa na dunia tulionayo sasa na ulimwengu tulionao sasa. Kwa hiyo nakuta unafikiria sana kwamba je, ni mwanzo wangu wa kuishi au ni mwisho wangu wa kuishi? Nikushirikishe kitu hiki, mwanadamu yeyote mwenye roho, mwenye pumzi, kwa sababu pumzi yako yafaa sana kwa ajili ya kutenda mema, pumzi yako haifai kwa ajili ya kutenda mabaya. Ezekiel sura ya 2 mstari wa 1, Biblia inasema kwamba haya, hebu yasikilize kwa umakini sana. Sura ya 2 inasema kwamba mstari wa 1, Ezekiel akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Kwa hiyo kama kuna mtu unapiga kelele lakini unakuta bado yale makelele ni kama hayasikiki masikioni mwa watu, wewe jua hao ni nyumba ya kuasi sana, alafu ni watu waliojizira mioyo yao. Unajua mtu aliyejizira haamini kwamba yeye kesho hatakuwepo, anaamini siku zote nitakuwepo. Niko tayari kula chakula cha dhuluma, niko tayari kula chakula cha namna yoyote ile, alimadam nimefanikisha lengo langu. Sasa maisha kama hayo si mazuri hata kidogo. Anasema nakutuma kati ya hao kwamba watasikia. Tena ni mbwa mwitu amesema hivi kwamba mstari wa 15, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao, kwamba utakufa au utapona, lakini watajua kuna mtu aliishi aliyekuwa anakataza ubaya, kwamba utakuwepo au hutakuwepo, ila watajua kwamba kuna mtu ambaye alikuweko miongoni mwenye kukataza ubaya. 6 anasema, na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe. Sio baraka na neema zi pamoja nawe, miiba na michongoma i pamoja nawe. Popote utakapokanyaga utakuwa unaumia, kwa sababu miiba na michongoma iko pamoja nawe. Kama humu polini polini unapita tu, miiba na michongoma inakuchoma, lakini bado unaendelea kuchunga. Unachoma, bado unaendelea kusema ama kukosoa ubaya, ili mtu asifanye ubaya mazingira yote yale, kwa sababu ubaya huwa unamrudia mtu. Yaani ubaya ni sawa na mwangwi. Mwangwi ukipiga kelele huwa unarudi, unajisikia we mwenyewe tena. Kwa hiyo ndivyo ulivyo ubaya, ukipiga kelele sauti inajirudi tena. Ukifanya uovu unajirudia kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba jaribu kufanya yaliyo mema machoni pa watu na machoni pako mwenyewe, kwa sababu usipofanya wema machoni pako na pa watu wengine, mtu wa Mungu, mimi nikwambie kwamba maisha yako yatakuwa ni maisha yenye hofu, yenye mashaka kila wakati. Hata kama leo hii mimi nitakuwa bouncer kwa kiwango kikubwa, lakini nijue kesho yangu ikoje. Asante Mungu, nimesema sijui nitaishi au sitaishi, ila ni vema nikakwambia yeyote uliye mbaya na ubaya wa moyo wako wowote ule, mimi ningekwambia achana nao, kwa sababu hautapata faida ndani ya huo ubaya. Zaidi ya yote utaingiza hasara, tena hasara ya kizazi chako kuanzia hiki mpaka kile kijacho cha mbeleni sana. Kwa hiyo mimi nakwambia hivi ili usifanye ubaya, kwa sababu ubaya ni hasara ya nafsi yako.